Na mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu ya pili ya Jarida, tukiendelea kutathmini matukio ya wiki. Studioni nikiwa namhusisha Daktari Harun Hassan ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya sera na siasa, na vilevile nikiwa namhusisha Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Naam, tukiwa tunaendelea na mazungumzo haya, tuliona ripoti vile vile iliyokuwa inaongozwa na lile jopo lilikuwa linaongozwa na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga kuhusiana na masaibu yanayokumba maafisa usalama, polisi na vile vile maafisa wa magereza. Na kitu ambacho kilikuwa kinajitokeza juu kabisa katika ripoti hiyo ni lile pendekezo tu la kuongeza mshahara wa maafisa wa usalama kwa asilimia 40, lakini kwa kiwango cha muda wa miaka 3. Hali ya maafisa usalama imekuwa ikizungumziwa kwa muda na ikiwa wengi wanaona ni kwamba sio ya kuridhisha. Mapendekezo haya na vile vile kama tulivyolitaja la kuongeza mshahara kwa kiwango hichi yatakuwa yanasaidia maafisa usalama tukiangalia gharama ya maisha inavyoendelea kupanda kila uchao. Daktari.
Kwanza ni mzuri kwamba wakati jopo hiyo ilikuwa imetengenezwa tulikuwa na matarajio mengi kwa sababu tunajua idara ya polisi, prisons na NYS walikuwa kwa maisha ngumu sana. Ndio tunaona kila wakati utasikia askari alikuwa amejiua kwa ajili ya
Madeni.
madeni ama kwa ajili ya shida ya kazi. Na kama jaji mkuu aliyekuwa jaji mkuu alipewa hiyo jukumu, Mheshimiwa Magara
Maraga.
alikuwa amepewa hiyo jukumu kuangalia jinsi ambayo tunaweza kubadilisha taswira ya jeshi ama jeshi la polisi ama polisi wetu. Ilikuwa ni kitu ambayo ilikuwa imeleta hope sana kwa kila mtu, na hasa alileta hope mingi kwa maafisa wenyewe.
Maafisa wenyewe.
Na matarajio ilikuwa ni kwamba kama walikuwa wamesema tuongezewe pesa 40% of their salaries iongezwe, ni kitu mzuri ambaye tunajua italeta morale yao juu, lakini jinsi ambaye wamesema recommendation ya iliwekwe kwa muda ya mwaka 3, kutakuwa na challenges mingi sana kuhusiana na vile hiyo pesa itasaidia hawa. Kwa mfano, ukiweka 10 saizi ama 15, alafu uweke 15 ingine na 10 ya mwisho uweke mwaka ya 3, hii 10 ya saizi inaweza kuwa inaleta faida kidogo kwao, lakini baada ya mwaka moja thamana ya pesa yetu inaenda chini. Inamaanisha kwamba value ya pesa yetu iko chini na maisha gharama inaongezeka.
Inaenda juu.
Kama gharama inaongezeka, inamaanisha kwamba hii pesa ingesaidia hawa kama wangeongezea yote 40% yote saizi, ndio angalau waweze kujibadilisha kimaisha. Ya pili, waliongea juu ya kuangalia uniform. Uniform hiyo walisema warudi kwa ile uniform ya zamani mpaka wa komiti ambayo itengenezwe ndio iangalie uniform ambayo itaangalia quality, color and ile inaitwa nini, value yake. Lakini hiyo kurudi kwa ile uniform ya zamani na hii ambayo wako nayo already tumeilipia, inaona ni hasara tu, ni kitu ambayo ilikuwa imefanywa, pesa imeingia huko, pesa hii ni taxpayers money, na bado tunasema turudi kwa ile ya zamani. Nani ako na ile ya zamani? Hakuna. Sasa inabidi kwamba ile ya zamani pia ianze kutengenezwa kabla hawajaamua ni gani ndio tena watachukua baada ya jopo hiyo kutengenezwa ya kuangalia mambo ya uniform yao. Ya tatu ni mzuri, wamesema wataangalia mambo ya manyumba, lakini ukienda kuangalia kila police station, mimi sijawahi kuona police station imejengwa vizuri. Utakuta ile unihats bado iko hata ndani ya Nairobi. Huko villages unaweza ukasema bado serikali hawawezi kufikia, lakini Nairobi utakuta askari ofisi ni unihut, mahali anaishi ni unihut, na unajua weather ya hapa vile iko, cell ni unihut. So inamaanisha bado hatujafikiria jinsi ambaye tungefanya very strong ama boresha maisha ya askari na vile mahali ambayo wanaishi.
Boresha.
Mimi kuna siku nilikuwa nimesema tungeulizwa wangefanya public participation, tungewaambia hawa kwamba binadamu hahitaji pesa peke yake. Binadamu akipata comfort ingine inasaidia sana. Kwa mfano kama uniform officers wetu wote wangepatiwa nyumba ya bure, wajengewe nyumba decent na wawe na nyumba ya bure, wapatiwe Magari za kutembea naye kwa kazi, kwenda naye kazi, wapatie watoto yao school free education. Kila askari mtoto yake lazima atembee na hiyo badge, aende na free education, alafu apatiwe matibabu free, na hizo burden yote yachukuliwe, na ile mshahara kidogo yeye anapata ni ya kununua chumvi na chakula yake tu ya nyumbani. Ingekuwa mzuri sana. Lakini kuna kitu ambayo walikuwa wamesema kwamba polisi, prisons na NYS wataongezwa kwa National Security. Sijui kama inamaanisha kwamba wataanza kupewa chakula ya kama jeshi, wataanza kupewa chakula ya bure, ndio lazima serikali wagharamie chakula yao ambayo watakula, na sijui vile wataweza wakafanya hiyo kazi, kwa vile kwa mfano jeshi wanaishi ndani ya kambi, ni rahisi kupeana hawa chakula, lakini mtu ambaye anakaa na kando na kambi na kila mtu anaishi, kila askari anaishi kila mahali nchini, kwa mfano Nairobi, sidhani kama itaweza kufanywa hiyo.
Kando.
Ile ingine sijui privilege gani ambaye wanatarajia kupata wakiwa wakisukumwa huko, ambaye si ambaye hawapati saizi. So ningependelea kama wangetuuliza kwamba waangalie hizo vitu yote, ndio angalau we put a smile on our uniform officers, ndio angalau wafanye kazi yao vizuri. Najua wameongea juu ya, wameona kwamba idara hiyo ya polisi, prisons na NYS kuna corruption nyingi. Hiyo pia wamesema commission ambaye iko ifutuliwe mbali. So sijui kama wamesema tuweke commission, tutoe commissioners tu na tuweke commissioners wengine, ama Police Service Commission yote ifutulie mbali. Sijui kama hiyo walikuwa wametokezea vizuri, sijasoma ripoti, lakini inamaanisha kwamba kama walikuwa wameona hizo vitu, si askari alikuwa amejipeleka ajili ya hiyo maisha ngumu ndio ilikuwa imempelekea. So inamaanisha ukiangalia, ukishughulikia ile mambo ambaye yeye binafsi inamtosheleza kufanya kazi yake na hata kuwa na shida yoyote ya upande ya watoto yake na familia yake, sidhani kama polisi wetu wataenda kufanya mambo ya ufisadi.
Ufisadi.
Na wakifanya saa hiyo unaweza ukachukua
Hatua kali.
inaitwa nini, hatua kali.
Naam.
Na tumeona kabla nikubalie nimalizie hii kwamba juzi jana usiku tulikuwa tunaona kwa rununga kwamba polisi kadhaa walikuwa wamepatikana na corruption, wengi ambayo walikuwa wamesimamishwa kazi. Lakini ukiangalia vizuri kuna corruption nyingi kila mahali imesemekana. Auditor General alikuwa amesema kulikuwa na corruption mingi, watu wameiba, wamepora mali ya serikali mingi kwa county, kwa national government, na si mali kidogo. Kama polisi anachukua shilingi 100 ama 50 kwa njia, inamaanisha kwamba focus yetu lazima itoke kwa small fish iende kwa big fish, ndio angalau tupate confidence ya kwamba hii mambo ya
Ufisadi.
ufisadi ipungue nchini.
Asante. Augustine, unaweza kuongezea hilo kuhusiana na yale mapendekezo ya ile kamati kuhusiana na mageuzi katika sekta ya polisi na vile vile polisi wa magereza na pia katika ile idara ya NYS, na pia uzungumzie swala la bunge jana ilipitisha mpango wa askari 1000 kwenda zao kwenye taifa la Haiti kukabiliana na magenge kule kwenye taifa la Haiti, ambao ulikuwa pia ni mpango ambao umeibua hisia. Kumbuka bado kuna kesi mahakamani. Januari mwakani uamuzi wa mahakama utakuwa unatolewa, na awali ilikuwa imesema mikakati isimame kwanza kabla ya uamuzi huo kutolewa. Maoni yako ni yapi?
Ya kwanza, wacha tuseme ilikuwa ni ishara inayofaa kwa kupatia jaji mstaafu Maraga kuweza kusimamia hii tume, kwa sababu yeye katika utendakazi wake akiwa katika service alikuwa anashughulikia mambo mingi sana ya watu, alishughulika kupeleka watu pale, hata walishughulikia kwenda kutembelea pale kuona maisha ya mapolisi, leave alone watu wa gerezani. Na ni vyema pia kujua kwamba wakati maisha ya polisi imeweza kuimarishwa, wameweza kupunguza ufisadi, kwa sababu polisi yako katika ufisadi Sababu ile yenye wanampatia katika malipo haitoshelezi mahitaji yake. Kumbuka polisi ako na watoto, ako na familia. Ukijaribu kuangalia ile pesa anayelipwa yeye, hawezi kusustain kuweka mtoto wake katika hali ya maisha. So anataka asimame na uniform, aseme mimi kama polisi, mimi ni Mkenya, napigania, najaribu kulinda Mkenya wa kawaida. Lakini unapata mtoto wake amefukuzwa shule kwa sababu hawezi soma katika ile shule yeye anataka yeye. Yeye amejitolea kwa nchi, lakini nchi haijajitolea kuweka maisha yake na maisha ya familia yake ikiwa katika hali sawa. So ni vyema hizi mapendekezo kuweza kuwekwa katika utendakazi, ndio polisi awezi kusaidika. Na mimi naona kama ni kitu inaweza kutekelezwa, hata ufisadi itapungua kutoka kwa barabara, kutoka kwa kumbuka, hata ndio kesi iende kotini ndio upelelezi uweze kufanywa, inahusika polisi. Na kama polisi anajaribu kuhusishwa kufanya upelelezi kwa kesi hata maybe iko na milioni 80 na maybe analipwa 20,000. Utaka kuniambia mtu akimwambia chukua milioni 1 wachana kitu, si atachukua milioni 1 na aweze kusambaratisha hiyo kesi? So inamaanisha maisha ya polisi ikiweza kuimarishwa, serikali imeweza kusuluhisha mambo mingi sana katika utendakazi wake. So mimi nadhani maisha ya polisi inafaa iweze kubadilisha kuanzia kwa mshahara, kuanzia mambo na nyumba, mambo na healthcare na hata watoto wao iweze tofauti ya polisi na forces ni same, wote wanalinda nchi, mwingine analinda nchi, mwingine analinda mwananchi. So nadhani ni kitu inafaa itekelezwe. Tukirudi kwa mambo na kwenda Haiti, unapata saa zingine unashangazwa ya kwamba hii ni serikali moja iliyosema itaweza kuheshimu sheria ama hii ni serikali gani tunayo kwa sasa? Kwa sababu hii mambo unasikia mapendekezo bunge iliweza kupitisha jana. Kumbuka huu rais wetu si rais mjinga kabisa, anajua the right process ya kufanya ama kutuma forces nje. So anajua vizuri njia gani inaweza ifanya, kwa sababu alikuwa na haki ya kusema kwamba mimi wacha nichukue 1,000 mimi nipeleke Haiti. Lakini ingepelekwa kotini, jinsi ilivyopelekwa kotini ingekataa kupita. Sasa akarudi akaketi chini akasema mimi nitatumia the right process. What is the right process? Napeleka katika bunge, bunge iweze kupitisha, kwa sababu imewekwa katika katiba ya kwamba bunge ikipitisha iko sawa. So yeye alirudi pale katika bunge. Watu walienda kotini kusimamisha, yeye alirudi katika bunge. Kitu inanishangaza kwamba hii bunge yetu jinsi hawawezi kusikiza nia ama sauti ya Wakenya, kwa sababu kama kuna Mkenya ameenda kwenda pale kotini kwa jambo fulani, inamaanisha bunge haifai kuzungumzia jambo mpaka koti iweze kuamua ya kwamba hii ndio maamuzi. Lakini unapata kwamba mimi serikali kupitia bunge imeweza kupitisha. Ukijaribu kuangalia hawa polisi wetu, tunataka kupeana polisi 1,000 tunapeleka pale Haiti. Tukijaribu kuangalia katika mwananchi wa kawaida, wanaenda kukabiliana na akina nani na wanaenda kukumbana na nini, na chances ya wao kurudi hapo wakiwa hai iko namna gani? Unapata wale ni majangili hatari kabisa. Maybe hapa Kenya wamekuwa hata hawajapelekwa maybe hata kwenda huko bandits, maybe wako katika hizi eneo za Kenya hizi za hapa na pale kuweza kulinda usalama katika hali harakati ndogo ndogo. Familia amewacha hapa, maybe familia yake inamtegemea, umemchukua hapo umpeleka pale Haiti, kuna wale majangili wakali zaidi. Pale tatizo moja, wale watu hawazungumuzi kizungu. Hiyo tatizo namba moja, communication problem. Unajiuliza wanaenda kuzungumuza haje na wale watu, na hata kama ni intel wataweza kupata aje kuhakikisha kwamba wao katika safety wako sawa? Hiyo ni problem number one. Problem number two, wale majangili, ile the experience that they have na consider na polisi yetu wako katika hali gani? Wale watu umesikia hata wale watu wanaua watu mpaka katika serikali. Nakumbuka polisi yetu hapa ina deal na mwananchi wa kawaida. Tuko na kipande ya polisi, tuko na kipande ya security yenye deal na high tech kind of security. So ukiwapeleka pale watasaidika aje? So mimi naona serikali ingengoja koti iamue nini inafaa, kwa sababu hiyo ndio sauti ya mwananchi. Number 2, serikali haingeweka tamaa ya pesa mbele ili tuonekane sisi ni wazuri katika UN Council, tuweze kutuma watu pale ilhali sisi wenyewe tunahitaji ulinda usalama katika hali ya juu. So mi naona ingawaje ilipitishwa, si vyema kutosikiza sauti ya mwananchi. Na hii serikali it is high time iweze kurudi kwa mwananchi iliyompigia kura, waweze kusikiza wanataka nini, na sio ya kwamba wanaweza kusikiza watu wengine wenye wako nje wanaweza kutupatia mashilingi hapa na pale.
Naam, asante. Daktari, unaweza kuchangia hili?
Katika nataka kuongezea hiyo dogo tu ya Haiti kwa international arena. Ukiwa serikali fulani waambiwe wakuje washughulikie UN mission, kwanza hiyo inapatia jina mzuri nchini. Ndio jeshi yetu walikuwa wanaendanga missions kila nchi. Na mimi nilienda missions kadhaa, na ukikuta huko wanajeshi Watu uambie hawa unakuja unatoka kutoka Kenya, jeshi fulani kutoka nchi zingine anakuambia ya sisi tunajua wa Kenya, wanajeshi wa Kenya ambayo walikuwa tumefanya kazi pamoja tukifanya missions za nje. Hiyo ni sawa, lakini Haiti ni mahali ingine very complex. Kwanza kulikuwa na ile inaitwa earthquake mbaya. Kuna wakati huko kulikuwa na shida kubwa hiyo, wakatoka, serikali yao haijawahi kuwa stable. Ndio unasikia sasa watu ambayo mafia groups wamechukua the whole country, mpaka wanaitisha msaada kutoka nje. Ni mzuri kuitikia msaada kama hiyo, lakini sisi tukiwa Wakenya tuko kiwango gani kiutaalamu wa kudeal na mafias kama hao? Ni kama kudeal na ile drug barons ya Mexico ambaye Amerika hata wameshindwa kudeal nao. Sisi tutaweza? Na ni nini ndio tuko na confidence gani kwamba polisi yetu wakifika huko wataweza kubadilisha vile security ya hiyo nchi iko, ndio angalau hiyo serikali ya huko waanze kufanya kazi yao. Itakuwa ni kazi ngumu, lakini vile mwenzangu alisema, lazima kila kitu iwe na utaratibu yake. Tunajua sisi lazima kuna sheria ambayo ilikuwa imepitishwa, ile constitution yetu ya 2010 inapatia fursa wananchi wa kila wakati serikali wakitaka kufanya kitu nje ya kazi ya kawaida, lazima wananchi wenyewe participation yao ipatikane. Tumekuta vitu mingi ambayo wanasemanga public participation na ikifanywa hakuna mtu anachukua input zao kutoka huko, lakini ni mzuri tukiwa tunatuma vijana wetu askari ambayo wanaenda nchi ambayo hawaelewi landscape yake, hawaelewi lugha, local language ya huko. Tukituma hao huko, ni nini ambaye tulikuwa what did we equip them with in terms of skills kwenda kupiganana na hao watu, ndio angalau walete differences ya I mean wa contain hiyo crisis ya hiyo nchi. So mi nafikiri najua kutakuwa na shida mingi. Nadhani kotini ambaye saizi ilikuwa imepelekwa na kiongozi wa anaitwa nini, Dr. Ekuru Aukot,
Third
Third Ways Alliance, mkubwa wa Third Way Alliance alipeleka, lazima tuingojee majibu kutoka huko ndio angalau wangekaa, hata bunge wangengojea mpaka hiyo majibu itokezee ndio waanze kuprocess hiyo njia ya ku approval yao. Lakini saa hii inamaanisha kwamba koti iseme chochote ama isiseme waende, bado bunge wamepitisha. So koti ikisema hawezi enda, sidhani kama wataanza kuzuia. Kuna vitu nyingi koti imekataa na serikali wameendelea tu kuifanyisha ama kuifuatilia. So mimi ningesema tu kwamba kama wa vijana watatumwa huko, lazima waende specialized training. Kama ni lazima waende huko, waende specialized training ndio angalau waelewe ni nini ndio jiko mbele yao huko, ndio wapatane nayo. Hatutaki kusikia msiba ikikuja hapa nchini ati askari yetu walikuwa wameuawa nchi ya Haiti, alafu tunaletewa maiti.
Naam, asante. Matukio ni mengi lakini muda nao ni mchache, na kwa sababu ya muda tutakuwa tunaruhusiwa na kulazimika kutamatishia hapo, lakini hayo ni baadhi tu ya maoni ambayo Wakenya watakuwa wanayatafakari na kuyatathmini kwa upande wao wanaotazama.
Oh.
Mtazamaji, tulikuwa tunatathmini matukio ya wiki nikiwa namhusisha Daktari Harun Hassan ambaye ni mchanganuzi wa sera na masuala ya siasa. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako, na vile vile nilikuwa namhusisha Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa sera na masuala ya siasa.
Asante sana. Asante.
Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako.
Asante.
Na mtazamaji, nitakuwa natilia kikomo hapo kwenye taarifa hizi siku ya leo. Natumai umekuwa na usikilizaji mwema. Endelea kusalia kwenye KTN News. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa, akiridhia Maulana. Kesho tena.